Tabora, karibu Toronto.
Wako hapa tuliokuwa nao Mwanza leo sio Wakristo tena. Wako hapa tuliokuwa nao Tanga leo sio Wakristo tena. Wako tuliokuwa nao Mbeya leo sio Wakristo tena. Na leo tuko nao hapa ambao wamekuja na tumeshangilia. Si ajabu tukitoka hapa hawarudi tena kuwa Wakristo tena. Nini kinachowafanya vijana wetu wasisimame na Kristo waondoke? Na wengi wanaondoka kwenda kwenye makanisa yanayoitwa hivyo yanavyoitwa, wakitafuta miujiza. Na kwa kuwa hawajui kwamba kinachofanyika pale ni maigizo, wanajikuta tu wanafanya wanakwenda na kuvutika huko.
Kwa miaka 4 mfululizo, Kanisa Anglikana Tanzania limeendelea kuandika historia ya kukutanisha mamia na maelfu ya vijana kupitia kongamano maalumu la kitaifa la vijana TAYO, ambapo kwa mara ya kwanza lilifanyika kule jijini Mwanza na kisha vijana hawa wakasafiri hadi jiji la Tanga kwa mwaka uliofuata. Baada ya hapo kambi ikahamia jiji la Mbeya na kisha 2024 bahati ya mtende ikaangukia Dayosisi ya Tabora.
Nia kuu ya kuwa na makongamano haya ni kuwaunganisha vijana wetu. Aliyoko Katavi amfahamu aliyoko Mbeya, aliyoko Mbeya amfahamu aliyoko Kowak, aliyoko Kowak amfahamu aliyoko Wete, aliyoko Wete amfahamu aliyoko Ngara, na aliyoko Ngara amfahamu aliyoko Kibindu. Lakini makongamano kama haya kusudi lake ni kuwakutanisha na kufahamiana. Mpendane, mjitambue, mwanzishe urafiki na pengine kuanzisha ndoa mpya Mungu akitaka.
Kongamano la mwaka huu limehusisha zaidi ya vijana 2000 kutoka dayosisi 28 Tanzania bara na visiwani. Na hapa Askofu Mkuu Kanisa Anglikana Tanzania Daktari Maimbo William Mndolwa anawataka vijana hawa kutulia katika imani thabiti ya Kanisa Anglikana na kuachana na imani potofu kupitia makanisa yanayochipukia kwa wingi hapa nchini.
Yuko mwenzetu ambaye tulikuwa naye humu, alikuwa huko Mpwapwa na baadaye akaenda huko Marekani, akawa kwenye mchakato vizuri, lakini basi mambo yakaenda ndivyo sivyo. Sasa tumesikia hivi karibuni kwamba anakuja kuanzisha dhehebu lake, na sisi tumesema sawa, maana kwanza kama Tabora ina vijiji vingapi havijafikiwa. Lakini tunaona shida tu moja, ikiwa jina lako wewe sio Maimbo, kwa nini utake kutumia jina la Maimbo? Ikiwa jina lako wewe sio Chakupewa, kwa nini unataka utumie jina la Chakupewa? Kwa nini usitumie jina lako? Unaogopa nini? Unajinyanyapaa nini? Ni kwa sababu hiyo tuliwaelekeza kupitia mafundisho yetu pale, tambueni imani yenu kama Waanglikana, simameni katika zamu yenu, msiyumbe. Mtu akitaka kufungua dhehebu lake, hata wewe ruksa, kafungue kuhubiri Injili. Tumeitwa kuhubiri Injili, hatukatazi, lakini tuachie mali zetu, mavazi yetu, vitabu vyetu, majengo yetu, maana hayo tulijenga, na wewe kajenge ya kwako. Hatukuzuii, nenda, lakini mali zetu tulizozitaabikia, vitabu tulitunga wenyewe, sio vya kwako, katunge vya kwako. Mavazi tulibuni wenyewe, kabuni ya kwako. Na majengo tulijenga kwa sadaka, we na wewe kawachangishe watu ujenge sana, jenge ya kwako, tuachie. Na tumeambiwa tuwe na amani na watu wote, na mimi nawaomba sana kanisa, tafuteni kuwa na amani, usigombane na mtu, mwacheni anayetaka kukamata pimbi na madumu yake kwenye shimo, kumbukeni yaliyomkuta John.
Mtazamo na msimamo wa vijana hawa ni kuachana na kutaka utajiri wa haraka haraka bila kufanya kazi.
Kama kijana naona ile ni tamaa, kwa sababu imani potofu zimekuwa ni nyingi, na kwa sababu imani potofu zimekuwa ni nyingi, watu wanafuata vile ambavyo wanapewa ushawishi. Watu wengi tunatamani kufuata yale maombi ya pokea, pokea gari, pokea nyumba. Yale makanisa hayo ndio yanasababisha watu kuhama, wanataka wakapokee. Mtu anataka apokee kazi na wakati ana elimu ya darasa la saba.
Askofu Elias Chakupewa kutoka dayosisi hii ya Tabora anaiomba serikali kuingilia kati kasi hii ya uanzishwaji wa makanisa haya ili kuondoa upotoshwaji unaofanywa kwa maslahi binafsi na wahusika hawa.
Kuna mafundisho ambayo ni potofu, na kwa kweli sio tu makanisa kuyakataa mafundisho hayo, lakini hata serikali kuingilia kati, kwa sababu kama watu watazoezwa kwamba wanaweza kupata utajiri kwa kuomba, kwa sababu Biblia iko wazi kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimuweka katika bustani ya Edeni, akamwambia ailime na kuitunza. Hakuna mahali popote ambapo Mungu alimwambia mwanadamu ataishi na kupata utajiri bila kufanya kazi. Kwa hiyo mafundisho potofu yanayofanya watu wasifanye kazi, washinde makanisani kuomba kwamba watapata muujiza na kudanganywa kwamba fungueni mikoba hela zitaingia, mafundisho namna hiyo yanapaswa yapigwe marufuku, sio tu na makanisa, lakini hata serikali kuangalia mafundisho potofu kama hayo na kuyapiga marufuku.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka nyumba ya maaskofu Kanisa Anglikana Tanzania, kongamano lijalo linatarajiwa kufanyika huko visiwani Zanzibar, ambapo kwa mwaka huu wazo kuu la kongamano hili lilitoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21. Miongoni mwa mambo ya msingi yanayotakiwa kufanyiwa kazi na uongozi wa vijana taifa kwa mujibu wa mahubiri ya askofu mkuu ni uanzishwaji wa studio ya utayarishaji wa muziki wa Injili itakayohudumia kwaya za vijana katika dayosisi hizi 28.
Kwa kweli hizi studio zikijengwa tutafurahi sana, kwa sababu tunatumia pesa nyingi sana kwenda mikoa mbalimbali, na wakati mwingine pesa tuziweki kwenye makanisa yetu, tunajikuta tunapeleka kwenye makanisa mengine. Hata haya ambayo tunayazungumzia unakuta tunaenda huko, lakini tukishapata studio za makanisa yetu, kanisa la Anglican, kwa kweli tutafurahi sana sana, na tutaongeza nguvu kazi ya kanisa na hata ya vijana pia.
Jenny Oweni ni kijana pekee aliyewakilisha vijana wenzake katika kongamano hili akitokea dayosisi ya Masasi huko Mtwara.
Baba Askofu ametupitisha katika mambo mbalimbali, hasa hasa misingi ya kijana au misingi ya kanisa Anglikana Tanzania tumeisikia, na sasa ninakwenda kuipeleka kule dayosisi kwangu nikawafundishe vijana ni namna gani ambavyo tunapaswa tufanye. Kama ni uimbaji, kucheza, tumeambiwa tucheze sana, maana huko duniani wanacheza pia. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kumtukuza Mungu wetu, Yesu wetu pia. Hatimaye siku ya mwisho tujibu nini kitu ambacho tulikifanya duniani tukiwa vijana.
Kongamano hili lilifanyika katika viwanja vya chuo cha reli Tabora kuanzia Septemba 4 hadi 7, na tarehe 8 ibada maalumu ya ufungaji ilifanyika kanisa kuu Mtakatifu Stefano manispaa ya Tabora. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.